Mmomonyoko mkubwa sana wa maadili kwenye jamii yetu, haswa jamii za Kiafrika, unaambatana na vitu viwili vikubwa. Kimoja ni kukua kwa teknolojia na kufanya mambo mengi sana yawe wazi ambayo mengine yana influence mbaya kwa jamii. Kuwepo kwa internet kumefanya watu waige vitu ambavyo kwa kipindi cha nyuma ambapo TV zilikuwa tunaweza control maudhui, redio tulikuwa tunaweza control maudhui, lakini kwenye internet huwezi control ni nini kijana anaweza akapata. Kwa hiyo anapata vitu vingi kule ambavyo sasa mwisho anajaribu na vingine vinamchukua. Kwa hiyo la kwanza kabisa ambalo mimi naliona ni kukua kwa teknolojia na hasa teknolojia ya internet. Cha pili nasema ni maendeleo, haswa mijini. Maendeleo kwa maana gani? Baada ya kuwepo maendeleo na kukasababisha haswa kwenye miji wazazi wote wawili wafanye kazi ili kupata kipato, jukumu la kulea watoto limeachwa likawa na ombwe. Kwa hiyo watoto wamekuwa na muda ambao hawalelewi moja kwa moja na wazazi, kwa sababu wazazi wote wameenda kutafuta, jambo ambalo linawafanya wao waingie kwenye jamii na kujifunza mambo mbalimbali au kujiunga na vikundi mbalimbali. Sasa ukijumuisha hivi vitu viwili, kitu pekee ambacho kinaweza kuwarudisha vijana kwenye mstari ni usimamizi mzuri, moja wa kifamilia, lakini wa pili wa kidini, ambao sasa nao kidogo sasa kumekuwa na changamoto. Mimi nakumbuka zamani wakati sisi tunakuwa, usipokwenda kanisani unachapwa, yani kwa nini hujaenda kanisani? Na tunaenda kama familia na tunasimamia vizuri maadili, lakini sasa kwa kutokuwa na mkazo kwenye dini na linarudi pale pale kwa wazazi, limetoa nafasi sasa kwa watoto kuwa kwenye mkanganyiko wa lipi walifuate, kipi wajaribu, na akishajaribu sasa kuja kumrudisha inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo kiujumla, hayo ndio mambo ambayo sasa yametupa changamoto na ni lazima tufikirie namna mpya. Na mimi huwa siogopi kusema, ninapenda sana kuangalia jamii za Wahindi wenzetu wa Asia. Wahindi pamoja na kukua kwa teknolojia, kuwepo kwa maendeleo, wameendelea kuishi kwenye mfumo ule wa zamani wa kifamilia, ambapo wanaishi kwa pamoja. Sasa sisi kidogo hicho kimetutoa nje ya reli na ndio kinachotupa matatizo ambayo tunayo. Kwa hiyo kwa kweli lazima wazazi waamke, tujipange vizuri tunaleaje watoto wetu, lakini ni vizuri tuweze kuangalia katika internet. Kwanza ni umri gani mtoto apewe simu, ni umri gani apewe access ya simu, na katika huo umri ni vitu gani unaweza ukacontrol asiweze kuvi access. Na sisi kama taifa tumejaribu, naona BASATA kila leo, lakini sasa bahati mbaya tunafungia kwa mfano nyimbo ya kwetu ambayo mtu amevaa nguo au maneno ni mabaya, lakini nyimbo za nje hatuna namna ya kuzizuia wasizi access huku kwenye internet. Kwa hiyo kama taifa tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba hilo sasa tunarudisha kwenye njia yake.